And right on, huyu ni miongoni au mmoja wa watangazaji ambao watakuwepo kwenye kipindi chetu cha Mgahawa. Orest, habari yako?
Nzuri kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Za kwako?
Salama.
Umependeza kama kawaida. You look smart.
Asante. Thank you, thank you.
Sifa zako lazima nikupe.
Nashukuru sana.
How are you feeling?
I'm very good. I'm feeling very great. Yes, to be part of this program. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Yes, sir.
Yeah.
Kitu gani ambacho watazamaji wa Wasafi TV, wasikilizaji wa Wasafi FM wakitarajie cha tofauti au mmewaandalia nini kupitia Mgahawa?
Tumewaandalia vitu vingi kwa kweli, na uzuri ni kitu ambacho kimepikwa kwa muda mrefu, lakini pia mimi ni miongoni mwa sehemu ya timu ambayo tutakuwa kwenye kipindi cha mgahawa, lakini uzoefu wa muda mrefu kufanya kazi kwenye media, tumeangalia na kuja na kitu ambacho tunajua soko linakihitaji, tofauti na vile ambavyo vimekuwa. Kwa sio kitu cha kawaida sana, kitakuwa ni kitu tofauti, kwa sababu ukiona Wasafi Media mambo mengi yamekuwa ni tofauti na sehemu nyingine yote ambapo wanafanya. Ndio maana it's a number one youth station in Tanzania right now.
In Africa.
In Africa. Yeah.
Yes.
Yes.
Yeah, so labda chochote ambacho unaweza kuwaambia watazamaji, we are live sasa hivi tukiwa tunaelekea ndani sasa kwa ajili ya jambo letu kubwa hili ambalo watu wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu.
Kitu kikubwa ambacho nawaambia Watanzania ni kuendelea kutega sikio Wasafi FM, kutufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kile ambacho kinakuja kitakuwa ni tofauti sana, na tumeona wamepunja kwa muda mrefu. Kwa hiyo watarajie vitu vingi vizuri zaidi, kwa maana kwamba wasikilizaji, watu ambao pia ni wafanyabiashara, sponsors mbalimbali, ni sehemu sahihi ya kuweka matangazo yao, kwa sababu kitakuwa ni kitu kikubwa ambacho kitawafikia mamilioni ya Watanzania.
Yes, sir.
Yeah.
Orest, thank you very much.
Thank you, thank you.
Have a great time. I wish you all the best.
Thank you, Aliyah.
All right.
Thank you.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.